Halo marafiki zangu, tunaendelea na kipengele cha tatu katika kujifunza adhabu, somo la adhabu kwa watoto, adhabu zinazostahili kwa watoto. Katika sehemu ya tatu tutaangalia vitu vitatu katika kuadhibu kwa namna inayofaa, inayompendeza Mungu, jamii yetu na hata serikali pia. Katika sehemu ya tatu tunasema kwamba usirundike hasira. Ili uweze kutoa adhabu vizuri, usirundike hasira, usiwekeze. Unakuta mzazi, mtoto anafanya kosa, siku ya kwanza anaweka, siku ya pili anaweka, mwezi wa kwanza anaweka, mwezi wa pili anarundika hasira za mwezi, miezi na miezi. Kitaalam tunasema ukirundika hasira unakuwa na kinyongo, grievances wanasema wazungu, grievances, chungu, chungu mwingi, na uchungu ukilipuka unaweza kusababisha madhara kwa mtoto na baadaye ukamuua. Adhibu pale pale, immediate. Na adhabu nzuri ni zile adhabu zinazofanywa moja kwa moja kwenye kosa linapotokea, ndivyo mtoto anaweza kujifunza. Kwa hiyo usirundike adhabu, usirundike hasira, ni hatari na ni balaa kubwa kwa mtoto. Adhibu immediately, instant. Kwenye somo la behavioral psychology wanasema apply positive punishment, negative punishment. Punishment hizi zinatofautiana. Kuna hii positive, unaadhibu immediate unapoona tatizo, una apply kitu kinachoumiza kichungu, kama ni fimbo una apply pale pale. Na negative ni pale pale, lakini unaondoa kitu anachokipenda mtoto. Kwa mfano watoto wanapigania mdoli ama wanagombania chakula. Kwa hiyo ili kuwafundisha, unaondoa kile chakula unakiweka pembeni, wanaweza kujifunza kwamba kumbe kugombana wakati chakula sio kitu kizuri. Namba mbili, adhibu ukiwa kawaida, katika hali ya kawaida, ukiwa cool. Usiadhibu ukiwa umejaa hasira kali. Ingawaje adhabu zinatoka kwa sababu ya kupata hasira, lakini hasira yenye kiasi. Kuna neno linaitwa sober, linatumika sana sober. Adhibu ukiwa sober, normal, cool, kwa sababu kitaalam pia tunaambiwa ukiwa na hasira kali uwezo wa kufanya maamuzi unapungua, uwezo wa kufanya maamuzi sahihi unapungua. Na ndio maana unakuta mtu anaadhibu mtoto kwa nyundo. Kwa sababu gani? Amepandwa hasira. Kwa hiyo maamuzi ya kuamua kujua kwamba sasa nichukue fimbo ama nichukue nimpige tu kofi, unakuwa haupo. Anapanda hasira, anachukua nyundo ama anachukua panga, anataka kumuua. Kwa sababu pale hasira imepanda, hayuko normal, hayuko sober, hayupo cool, anakuwa under influence of hasira, under influence, ama anakuwa amegubikwa na hasira, ndio inayomuendesha. Ukiwa na hasira, tulia, usifanye adhabu. Na tatu, adhibu bila matusi. Yes, adhibu bila matusi. Unakuta mzazi anamwadhibu mtoto huku anapromosha matusi, anapromosha matusi. Kumbuka lengo la adhabu ni kubadilisha tabia ama vitendo vibaya alivyofanya mtoto. Sasa wakati unaadhibu kwa matusi, wewe mwenyewe unatengeneza matatizo ambayo anaingiza kichwani. Wengine wazazi wanadiriki kutukana hata matusi ya nguoni, maana anajitukana mwenyewe huku anampiga mtoto. Ni ajabu sana, inasikitisha sana. Kwa hiyo wakati anaadhibu huku anapandikiza tatizo lingine. Mtoto akisha poa, ile adhabu kisha kwisha, kunakuwa na mrundikano wa matusi kichwani mtoto. Baadaye mtoto anaanza kutukana tena, unakuta mtoto ameingiziwa kitu kibaya badala ya kutengenezwa. Adhibu bila matusi. Hiyo ndio sehemu yetu ya tatu. Tukutane kwenye klipu ya